Nadhani tuliiona taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi ambayo ilieleza kwa ufasaha kabisa ni kwa nini vijana hao walisimamishwa na ni kwa nini wanarejeshwa. Kwa hiyo nitaongea kwa muhtasari kwamba vijana hawa walisimamishwa baada ya kubainika kwamba kulikuwa na utovu wa nidhamu. Jeshi sio chombo ambacho kipo kipo tu, jeshi kina sheria na taratibu. Kwa hiyo unapokuwa na utovu, kuna chochote kitakachotokea kinashughulikiwa kulingana na sheria na taratibu za jeshi. Lakini pamoja, baada ya kuachishwa kwa kupatikana na utovu wa nidhamu, mlisikia katika hiyo taarifa kwamba waliendelea kufuatiliwa kwa kina sana. Kwa hiyo walifuatilia na jeshi lilijiridhisha kwamba wanaweza kupewa nafasi kwani mienendo yao inaridhisha. Na sababu nyingine iliyopelekea kwamba pia waweze kusamehewa ni binadamu, ni vijana wadogo kama ilivyoelezwa. Kwa hiyo ujana saa nyingine una mambo mengi, pamoja na kujiridhisha kwamba mienendo yao inaridhisha, lakini serikali itambua mchango wao mkubwa, kwa sababu wakati wakiwa bado wanajitolea walishiriki katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa hiyo mchango wao mkubwa na uwezo wao, kwamba walikuwa na mchango, wana uwezo, wamejirekebisha. Kwa hiyo wanaweza kurudi wakaendelea kutoa huo mchango kwa taifa letu. Kwa hiyo hizo ndo sababu, na wataendelea kufuatiliwa na tuna imani kwamba watarekebika. Lakini pia kutoa msamaha ni ubinadamu, na kwa hili nimshukuru sana sana Mheshimiwa mama yetu Amiri Jeshi Mkuu na Rais wetu kwa kuweza kuona kwamba vijana hawa wanaweza kusamehewa.